Habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Hujambo na karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Yes, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani na matukio mbalimbali. Moja kati ya tukio ambalo limeenea sana katika mitandao ya kijamii usiku wa kuamkia leo nchini Tanzania ni juu ya bendera ya taifa la Tanzania kuonekana katika moja kati ya jengo refu zaidi ama tawa ndefu zaidi duniani iliyoko huko nchini Dubai. Sasa wengi wametoa pongezi kwamba hili ni jengo refu zaidi na mashuhuri duniani ambako bendera ya taifa la Tanzania imepandishwa, huku wengi wakipongeza jitihada za Rais Samia Suluhu Hassan ambaye amesababisha kuwepo kwa jengo hilo. Lakini unajua nini siri iliyoko nyuma ya bendera hiyo kupeperushwa katika jengo hilo? Kwa nini Tanzania kipindi cha nyuma hatukupandishwa ama bendera haikupandishwa katika jengo hilo, imekuwa katika kipindi hiki? Ungana nami sambamba katika hii video, nitakujuza nini kimepelekea na kwa nini jengo hilo limepandisha bendera ya Tanzania. Lakini pia kwa mujibu wa taarifa zilizotufikia hivi punde, pia nitakujuza ni imetokana na kitu gani na kwa nini imekuwa hivyo. Jambo la msingi ni kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ili kwenda sambamba kabisa. Hii ni Hatua TV, lakini pia usisahau kushare na ndugu jamaa na rafiki popote pale walipo. Sasa bwana, ikiwa ni muda mfupi tu mara baada ya Rais Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliyewasili jijini Dar es Salaam akitokea Dubai, ambako yeye pamoja na baadhi ya msafara wake alihudhuria ziara ya kikazi, na moja kati ya vitu alivyovifanya pia ni kushiriki katika jukwaa la uwekezaji la Tanzania ndani ya maonyesho ya Dubai Expo. Rangi za bendera ya Tanzania zimelipamba jengo maarufu zaidi duniani la Burj Khalifa ambayo liko nchini Dubai. Jengo hili ndio linalotajwa kuwa jengo refu kuliko yote duniani. Lina ghorofa 163 na lilianza kujengwa Januari 2004 na likafunguliwa miaka 6 baadaye, yani Januari 4 mwaka 2010. Na hadi sasa limekuwa moja ya vivutio vikubwa vya kitalii duniani. Uwepo wa jukwaa la Tanzania kwenye maonyesho ya Dubai Expo umeanza kuonyesha na kuzaa matunda, kwani tayari kumeshasainiwa kwa hati 36 za makubaliano zenye thamani ya dola za Kimarekani bilioni 7 ambazo ni sawa na trilioni 17.1 za Kitanzania, huku ajira pia zikitarajiwa kuzalishwa kwa wingi kabisa ambazo zikiwa ni jumla ya 204,575. Hii credit tunatoa kwa Millard Ayo Updates ambao walichanganua kwa undani zaidi. Lakini pia dada wa taifa Mange Kimambi naye akaweka jengo hilo na akasema, nyie amkeni amkeni, mnalala mna raha gani? Mama kaisimamisha Dubai, mambo ni bull bull. Yani kama kuna mtu haijui Tanzania huko Dubai, basi leo ataijua, akae atake astake. Hii ni kutokana na ukweli kwamba ni moja kati ya jengo ambalo ni refu sana, so ukiwa maeneo tofauti tofauti huko nchini Dubai unaweza ukaliona. Yes, ni jengo ambalo ni kubwa zaidi, I mean ni refu zaidi nchini Dubai, lakini pia na duniani kwa ujumla. Joseph Kusaga, huyu ni boss wa Clouds Media, yeye ameandika amesema, for the first time katika historia ya United Arab Emirates jengo la Burj Khalifa laweka bendera ya Tanzania. Asante sana kwa malkia wa nguvu Rais Mama Samia Suluhu Hassan na Mama Mulamula kwa good foreign policy, ambaye huyu ni balozi, I mean ni waziri wa mambo ya nje. Lakini pia akasema big up kwa mawaziri wetu kwa kutuwakilisha vema, Nape Nnauye, January Makamba na Hussein Bashe, the best deals zimefunguka, it's time for Tanzania to take off. Hiyo ni Joseph Kusaga. Lakini pia haikuishia hapo tu, pia media mbalimbali Ziliposti jengo hilo akiwemo EFM Tanzania, na wao walizungumzia swala hili na kuandika kwamba jengo refu zaidi na mashuhuri duniani la Burj Khalifa lililoko jijini Dubai, United Arab Emirates, linalosanifiwa katika namna inayoweza kubadili rangi zake, leo limeiakisi alama ya bendera ya Tanzania, ikiwa ni heshima kubwa kwa Rais Samia Suluhu Hassan na timu yake ambao wamekuwa United Arab Emirates kwa siku kadhaa zilizopita. Yes, hii ni moja kati ya kitu kikubwa sana ambacho kwa namna moja ama nyingine Tanzania tunajivunia. Ukipita katika mitandao ya kijamii leo, kitu kilichoenea zaidi ni bendera hiyo, lakini pia wengi wakirejesha pongezi na shukrani kubwa zaidi kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kwa kufanikisha hili. Moja kati ya siri ambayo imejificha katika hili swala ni juu ya kujituma, lakini juhudi na ushirikiano mzuri kabisa na nchi zingine ambazo Rais Samia Suluhu Hassan amekuwa akionyesha ushirikiano kwa kiwango kikubwa zaidi na raia, lakini pia na mataifa mengine. Mwanzo kabisa alijinadi na kusema atafungua mipaka ya Tanzania kwa maana ya kwanza kushirikiana na mataifa mengine ambao kiuhalisia kwa namna moja ama nyingine ni kama tulijifunga, kwa sababu sisi nyuma kidogo hatukukubaliana na baadhi ya taratibu za watu wengine, na jambo ambalo lilituleta katika changamoto hiyo sana ilikuwa ni namna ambavyo sisi tulikuwa tuna deal na COVID-19. So hii wengi wanampongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kufanikisha hili. Sisi ni nani basi tushindwe kujivunia na sisi hiki ambacho kimefanyika vema na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Suluhu Hassan. Hongera Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Samia Suluhu Hassan kwa kufanikisha hili. Hakika Tanzania inaenda kung'ara. Hii ni Hatua TV. Kama una chochote na unafahamu lolote kuhusiana na hili jengo, basi dondosha comment yako hapo nami nitapita nayo moja kwa moja. Lakini mpaka muda na wakati mwingine tunapokutana hapa hapo, usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, kubonyeza alama ya kengele itakayokujia, lakini pia na kuturn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele itakayokujia. Mpaka muda na wakati mwingine tunapokutana hapa hapa Hatua TV, niseme tu ciao and usisahau kushare na ndugu jamaa na rafiki, maana Hatua TV with you everywhere.